Mungu wangu, sasa itakuwaje? Unajua mke wangu, hakuna kitu kigumu hapa mjini kama kuishi bila kazi, kwa sababu hapa mjini kila kitu kinahitaji pesa. Sasa kama huna kazi hautakuwa na pesa, na maana utateseka sana. Mungu wangu.
Kusema kweli natia hadi huruma. Ila kesho nikienda ndo nitajua kila kitu na nitakuja kukwambia.
Sawa, hamna shida. Basi ukifika huko kila ambacho mtajadili utakuja kunipa mrejesho wake, ili tujue nini cha kufanya au tunawasaidia vipi. Sawa mke wangu?
Sawa, usijali. Basi tulale. Kae. Kae.
Embu amka. Embu amka, simu inaita. Pokea simu. Pokea simu Kai.
Mke wangu, simama namba ngeni. Hebu tuachane nao tupumzike kwanza.
Pokea simu.
Sasa kuna haja gani ya kupokea namba ngeni mke wangu? Wewe ni usumbufu siku wote huu.
Pokea simu, si namba ngeni. Kwani shida ni nini? Weka loud.
Hello.
Hello, mambo.
Poa. Naona namba ngeni, sijui naongea na nani?
Oh, okay. Mimi ni yule dada tuliokutana ufukweni.
Ufukweni? Na mimi?
Ina maana umenisahau? Wakati umenifuata mwenyewe na umenipa namba yako.
Dada, sorry. Nadhani utakuwa umekosea namba. Sio mimi uliokuwa unakusudia kumpigia.
Halo? Serious? Kai. Eh? Hiyo tabia kupigiwa simu umeanza lini? Yaani unapigiwa simu mbele yangu na mwanamke mume wangu kweli?
Mke wangu, hii namba nyingine kwangu siitambui. Naomba usizingatie.
Mume wangu Kai, yaani unapigiwa simu na mwanamke unaniambia nisizingatie? Hivi una huruma? Nahangaika mchana kutwa mimi kukutafutia wewe kazi, kumbe wewe mwenzangu unahangaika kutafuta wanawake, si ndio? Alafu unaniambia namba ngeni. Namba ngeni na unafahamiana na huyo dada? Serious mume wangu umefikia huko?
Mke wangu, nikwambie mara ngapi unielewe? Hii namba mimi siifahamu. Yaani sijui hata naongea nini huyo mtu. Inawezekana hata nitapeli kabisa.
Tapeli. Tapeli. Ungeacha nikazungumza naye kama ni tapeli kweli. Kwa nini unyang'anye simu?
Zatiti mke wangu. Zatiti. Usinifanyie basi hivyo mke wangu. Usiku wote huu malumbano ya nini? Zatiti. Baby.
Yani kwenye makaburi kila siku ndo napotokea. Kaja duniani kanipenda mi pasipo kujua kama nipo kwenye penzi, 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 penzi la jini. Penzi, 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 penzi la jini.
We binti, hivi unajua una mambo ya ajabu sana wewe. Kwa sababu sasa hivi ni asubuhi. Umetoka chumbani umekuja kulala hapa sebuleni ili iweje? Lakini jukumu la kufanya usafi ndani kote ni jukumu lako. Mpaka sasa hivi bado umelala. Hii inamaanisha nini pia? Kwa hiyo unahitaji usafi humu ndani akufanyie nani? Wakati hili ni jukumu lako wewe. Nifanye mimi au afanye mke wangu? Wewe unatakiwa uamke asubuhi humu ndani ufanye usafi kote, kupendeze, kung'ae humu ndani. Ina maana uko unalala hivyo pesa zetu zote tunakulipa bure, si ndio? Yaani
Baby. Honey. Sweetheart.
Surprise!
Baby.
Good morning baby.
Morning.
Umeamkaje kipenzi changu? Zatiti, naomba nikwambie kitu. Unajua uzuri wa mwanamke unaweza kubaini pale anapotaka kuamka, na hii inaishuhudia dhahiri shairi kutoka kwako. Hakika we ni mrembo sana mke wangu. Yaani nikiwa na wewe najihisi kama niko na malaika live kutoka mbinguni. Yeah.
Naona leo umeamka asubuhi asubuhi sana eh?
Yote hii ni kwa ajili yako mke wangu. Zatiti, kwa heshima na taadhima, naomba upokee madikodiko yangu. Hii ni ishara ya amani kwa kile kilichotokea baina yetu jana.
Sawa mume wangu.
Stand up.
Mimi sitaki.
Okay. Ready?
Asante mume wangu.
Welcome.
Hivi Tasha, mimi nilijua tu itatokea. Sania ni msichana mrembo, ana vigezo vyote. Mwanaume wote anaweza akamtamani. Angalia sasa, mtoto watu kalala hapo, unakuja unamwamshaamsha ndo nini? Unakuja kumwambia habari za usafi, wewe inakuhusu nini? Habari ya usafi ni jukumu langu mimi humu ndani na sio jukumu lako wewe.
Lakini mke wangu, mimi nimemkuta amelala hapa. Saizi ni asubuhi, anatakiwa afanye usafi humu ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa namkumbusha katika majukumu yake. Sasa unatamkaje kwamba mimi sijui namwangalia kwa matamanio yule binti kweli?
Maneno gani? Yaani maana mimi nachokiongea ukielewi. Narudia tena, huo sio wajibu wako, wajibu wa kwangu mimi hapa. Au unamtaka eh? Kashakuvalia kidela kakaa tena pale, nakwambia muda wote, sio hata umemwamsha kwa staili gani, mimi nashindwa hata kuelewa.
Hivi mke wangu, mimi kweli kwa hadhi ambayo niko nayo wa kutembea na yule dada wa kazi? Mimi kikubwa zaidi nilikuwa natimiza majukumu yangu kama baba wa familia na sio mambo mengine ambayo unayasema. Huyu hapa analala saizi asubuhi hii, alitakiwa afanye usafi nyumba nzima hii ing'ae ipendeze. Kwa hadhi yetu sisi anatakiwa hata mtu akija aone nyumba yetu ni nzuri na mtu wa kufanyia yote ni yeye. Sasa unaniambiaje mimi nilikuwa namtamani? Mimi nilikuwa natimiza majukumu yangu tu kama baba.
Baba mwenye nyumba, jukumu gani hapo eh? Jukumu la kumwambia huyu Sania afanye kazi zote za humu ndani mimi hapa na sio wewe. Wewe jukumu lako ni kutoka hapa kwenda kazini na kurudi tu basi. Au ndio ushaanza kumnyemelea nyemelea? Rangi na kuchanganya eh?
Mke wangu Zatiti, mahaba ni uwe.
Nigaragaze kabisa.
Babe, unanitekenya.
Haya mume wangu, hapo umependeza sasa. Hapa uko fiti.
Niko fit. Yeah. Okay, ila babe. Sorry, kabla sijasahau. Kuna jambo la muhimu sana jana nilisahau kukuambia. Ila sijui nikwambie vipi ili unielewe. Anyway, ni kuhusiana na Kilamba. Jana Kilamba alipomwona rafiki yako alitokea kuvutiwa sana na yeye. Kwa hiyo akaniambia if possible nikufikishie taarifa kama itawezekana wawe close, wapenzi.
Kai mume wangu, hivi unajisikia unachokiongea lakini? Alafu Mbona ni vitu viwili tofauti babangu, eh? Yule rafiki yako sijui ni dalali wa nyumba, sijui anafanya kazi gani.
Upo correct mke wangu. Sio type yako. Ila jamaa akawa mbishi, akasema wewe ongea tu na mke wako. Okay, mimi nikasema sio kesi. Nitaongea na mke wangu, alafu liwalo na liwe.
Ah? Mimi nitaongea na mke wangu liwalo na liwe. Seriously? Kabisa mume wangu. Umeona ni kitu sahihi kuniambia mimi hicho? Ina maana unanithibitishia kabisa kwamba wewe na Kilamba ndio michezo yenu hiyo, si ndio?
Kusema ukweli Tasha, umenikwaza, umenikwaza, umenikwaza.
Mke wangu, najua kweli nimekukwaza na umekasirika sana. I'm sorry. Nikuahidi tu haitaweza kujirudia tena. Kikubwa zaidi mke wangu, mimi tu nilikuwa natimiza majukumu kama baba wa familia. Kwa sababu binti tutamlipa pesa. Kwa napaswa hiyo pesa ifanyie kazi. Anaamka asubuhi amelala hapa, inakuwa sio picha nzuri mke wangu. Ina maana kazi zako umfanyie wewe. Na ndio maana mimi nilikuwa tu namkumbusha majukumu yake, lakini mimi siwezi kumtamani yeye. Mimi nakupenda wewe mke wangu. Na siwezi nikakusaliti. Samahani sana.
Yaani na usirudie sasa tena kuona jambo linajitokeza tena kwa mara nyingine. Yaani unachokisema kimaanishe. He.
Nikutoe hofu mke wangu. Haitaweza kujirudia tena. Umenisamehe. Sasa mke wangu, kwa sababu umenisamehe, leo nikirudi kazini nakuletea zawadi nzuri ambayo unaipenda. Tena ile siku ambayo nakuvalisha pete, zawadi niliyokupatia, na leo nitakupatia tena. Hata hivyo pia muda umeenda sana kipenzi. Nachelewa kazini, naomba niwahi sasa.
Sawa, kazi njema.
I love you.
I love you too.
Bye bye.
Yeah, yeah,
B Sounds.
yeah, yeah. Isbuguza nilijikuta mwamba, nilivyopata mchumba, nikajua nimepata, kumbe nimepatikana. Yani kwenye makaburi kila siku ndo napotokea. Kaja duniani kanipenda mi pasipo kujua kama nipo kwenye penzi, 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 penzi la jini. Penzi, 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 penzi la jini.
Mix.